إن نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله Sasa umebahatika, umechagua mke mwema aliyekuwa bora, ambaye ameshikamana vizuri na dini, akakuzalia hawa watoto. Usitarajie mwongozo hawa watoto utakuwa unateremka kama vile mvua, kwamba tayari moja kwa moja mtoto ataingia katika ibada bila kufundishwa, bila kusimamiwa, bila kuongozwa. Ndugu zangu Waislamu, ndio nikasema kwamba kila Muislamu atambue kwamba amana aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, amana kubwa aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo imo amana hii katika shingo zenu, ni watoto wenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na adhabu ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo utaziokoa vipi nafsi za familia yako? Watoto wako utawaokoa vipi na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima utengeneze msingi uliokuwa imara, msingi madhubuti wa malezi ya watoto. Nimeandaa sehemu ndogo sana na mada hii, ndugu zangu Waislamu, kadri tunapoizungumza hatuwezi kufika mwisho. Ni mada iliyokuwa pana, kila mzungumzaji anachukua sehemu, ili mradi tufike mahala Waislamu watanabah, wazindukane, waone kwamba kumbe tulipokosea ni hapa. Mtoto ni neema, lakini itakuwa ni nakama usipoangalia. Usipomsimamia katika malezi mazuri, utakwenda juta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ishazungumza Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna min amwalikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Allah aliposema innama amwalukum wa auladukum aduwwan lakum, enyi mlioamini, hakika mali zenu na watoto wenu ni maadui zenu, chukueni tahadhari. Mtoto ni neema, lakini anaweza akawa ni adui, akakuzuia wewe usiingie peponi. Tufanye nini sasa? Awalan, at-tarbiyatu bilqudwa. Baada ya kupatikana mtoto, umepata mtoto, moja ya malezi yake, anza na malezi, at-tarbiyatu bilqudwa, mlee katika mazingira ya kuiga. Kikawaida mtoto anapozaliwa, anapokuta baba na mama, hupenda kujifunza kupitia hawa wazazi wawili kwa kuiga. Atiflu yataallam biainihi qabla udhnihi, idha raaka tusalli salla wa idha raaka takdhibu kadhaba. Mtoto anapozaliwa, sehemu kubwa kwanza anaanza kujifunza kwa kuona. Chukulia mfano halisi, wewe mzazi, baada ya kuzaliwa mtoto mchanga yuko ndani mwako, katika utambuzi wa huyu mtoto, jambo la kwanza kabisa utataka uangalie, je, haya macho anayoangalia, je, anaona? Utampapasia usoni mkono wako aangalie. Ukiona afati ule mkono, lazima bado hajaanza kuona. Baadaye ukiona anafuatilia mkono ule, jua tayari mtoto bali ameanza kuona. Kwa hiyo utambuzi wa kwanza wa mtoto unaanza kwenye kuona kabla kusikia. Hatua ya pili itafuatia kusikia. Angalia huyu mtoto amezaliwa ni kama memory iliyokuwa ni empty, haina kitu. Mtu wa kwanza kuja.
Kile alichokichunga. Hadithi ni ndefu, haikuishia hapo tu. Wewe kama baba katika nyumba yako ni mchunga. Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza siku ya Kiyama katika uchungaji wako umesimamia vipi. Mama katika nyumba naye vile vile ni mchunga, ataulizwa siku ya Kiyama katika vile ambavyo umechunga. Fakun anta alquran alladhi tamshi, kun anta alquran alladhi yamshi, wewe uwe kama vile Qur'ani inayotembea, kuwa kama Qur'ani inayotembea. Mtoto akuangalia akuige, akikuona unaswali na yeye asali. Mfundishe mtoto kwanza katika vitendo vya kuiga kabla yoyote. Uingie msikitini, anza kuchukua udhu naye akuone anaiga. Mtoto huwa anapenda akiwa mdogo, lakini ukiwa unasema uongo, naye mtoto vile vile atajifunza uongo, atajifunza uongo. Ukiwa mkweli, mtoto naye atakuwa ni mkweli. Ndugu zangu Waislamu, eneo hili mimi wakati nimezaa mtoto wangu mkubwa, ilikuwa akifanya kosa ninamuuliza nani kafanya kosa hili, anasema ni mimi. Nilikuwa nikimwadhibu mtoto, akaona kumbe nikisema ukweli kumbe ninaadhibiwa, basi walibadilishe aseme uongo. Akisema uongo haadhibiwi, kwa jua kumbe ni sahihi. Kumbe nilikuwa naharibu mtoto, kasema ukweli. Kwanza mpongeze kwa hatua ya kusema ukweli, kisha umuongoze, wala usikimbilie kumwadhibu mtoto wako anaposema ukweli. Ndugu zangu Waislamu, eneo hili ni eneo la kuchunga sana kwa mzazi ambaye umepata mtoto. Lakini eneo la pili, gharsul aqida, pandikiza itikadi kwa mtoto bihubbillahi wa rasuli. Anza kumfundisha mtoto itikadi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eneo hili ni muhimu sana kwa mzazi, usiliache kwa mtoto anapokuwa mdogo. Anza kumfundisha mdogo, mfundishe mdogo kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuhu man rabbuhu, ma dinuhu, man nabiyuhu, mfundishe nani mola wake, ipi dini yake, nani mtume wake. Ahki qasasan anbiyaa, msimulie visa vya manabii, msimulie visa vya manabii mtoto. Kaa na mtoto wako, anza kumsimulia visa vya manabii wasahaba na visa vya masahaba. Wamla qalbahu bihubbi llahi qabla an yamla hubba almughannina wallaibina, jaza moyo wake kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaingia katika kuwapenda wanamuziki na wacheza mpira. Jaza, anza kwanza. Ndugu zangu Waislamu, nimesema kwamba mtoto anapozaliwa memori yake inakuwa ni empty. Wa kwanza kuijaza ni wewe, kimbilia kujaza kabla hujajaziwa. Usipojaza memori hiyo kwa mtoto wako, watakuja jamii nyingine itakujazia memori hiyo. Anza, anza, anza kujaza mapenzi ya Mola wake, jaza mapenzi ya Mola wake. Baada ya kumtambua Mola wake, baada ya kumtambua mtume wake, jaza katika moyo wake mapenzi hayo. Usipofanya hivyo, watakuja kumjaza mapenzi ya kuwapenda kina Diamond, wanamuziki watajaza. Kwani hawa watoto waone watoto wanafanya muziki barabarani? Kwa nini mtoto anampenda mwanamuziki? Kwa nini mtoto anampenda mcheza mpira? Kwa nini? Ni kwamba nafasi hiyo wewe mzazi uliiacha, ukapatikana wanyanyamii wakajaza nafasi hiyo. Kwa hiyo ni majuto.
Samaki akivunjika akikauka utamvunja. Ndugu zangu Waislamu, eneo hili tuangalie katika waja wema waliotangulia kisa kimoja ambacho ni mashuhuri katika vitabu cha mama mmoja muumini. Huyu mama alimwita mwanaye siku moja. Huyu mama biashara yake ilikuwa ni biashara ya kuuza maziwa. Akamwambia mwanaye, taali ya binti, njoo mwanangu. Wakati usiku, alfajiri sasa inaingia, bado kagizagiza kale, anamwambia mwanaye, taali aidi labana, yaandae maziwa, andaa maziwa. Huyu mama kwani mfugaji, anamwambia mwanaye andaa maziwa, wakhlitihi bilmai, wakhlitihi bilmai, na uyachanganye hayo maziwa na maji, wakhudhihi ila suqi, na uyapeleke sokoni, linabiahu biribhin wafir, ili tukauze tupate faida nyingi, faida kubwa. Mama anamwambia mtoto, mwanangu, fanya haraka, andaa yale maziwa, andaa maziwa, jaza maji, changanya, koroga, ili tukauze tupate faida kubwa. Mtoto anasema qalat albintu ummi, ummi. Angalia mtoto huyo ambaye tayari hatua ya kwanza amevikwa, amepandikizwa tauhidi na ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anambia ummi, inna al-islama harrama al-ghisha wa inna amira al-mu'minina Umar radiyallahu anhu naha anhu. Hakika Uislamu mama yangu umeharamisha masuala ya kughishi, masuala ya udanganyifu, na hakika kiongozi wetu mkuu katika zama zile, mtawala alikuwa ni Umar bin Khattab radiyallahu anhu, naha anhu, amekataza naye vile vile mama amekataza. Qalat al-ummi, mama akamjibu, wa aina huwa hatta yarana, yuko wapi Umar bwana saizi? Umar yuko kwake, yuko wapi hapo? Mbona hatuoni hapa? Mtoto akamjibu kwa tauhidi ya hali ya juu, qalat albintu idha lam yarana fallahu ta'ala yarana, ikiwa sisi Umar hatuoni, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafanyaje? Anatuona, anatuona. Tukijificha kwa Umar asituone, lakini Allah anafanyaje? Anatuona. Kumbe wakati huo kana amiru mu'minin Umar bin Khattab yamshi fi turuqati al-Madina yatafaqad umura ra'iyati. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ndugu zangu Waislamu, ni khalifa ambaye atapigiwa mfano hata sahaulika katika masikio ya waumini. Ni khalifa ambaye hata makafiri wanamtambua Khalifa Umar bin Khattab, hutuwati na mienendo yake yote, hata mataifa yasiyokuwa ya Kiislamu, taratibu zao na mipangilio yao yote wanafata ni alivyokuwa anafanya Umar bin Khattab, mtawala huyu. Kumbe wakati huo anazungumza Umar bin Khattab, naye yuko mitaani anapita. Alikuwa halali Umar, masaa mengi alikuwa halali, anapita katika shawari al-Madina, mitaa ya mji wa Madina, anaangalia raia wake kitu gani, nani ana changamoto gani, nani ana changamoto gani, anapita. Fasamia ma jara baina albinti wa ummiha, akasikia yale yalikuwa yakizungumzwa kati ya mama na mtoto wake. Faajabahu dhalika, akashangazwa na majibu anayotoa yule binti, akashangazwa Umar bin Khattab. Faada yufakir, akatoka Umar bin Khattab anafikiria, hata katoto kadogo kanathubutu kumwambia mama yake, ikiwa Umar hatuoni, Allah anatuona. Umar alirudi nyumbani kwake, nada ibnahu Asim, akamwita mwanaye Asima, wa wasafa lahu dar, akamwambia Asim, mwanangu, nimepita katika nyumba moja, nimemsikia mama mmoja anazungumza hivi na mtoto hivi, akahadithia kwa kifupi kile kisa. Akamwambia, fa in a'jabak fatazawajha, fatazawajha, ikiwa utapendezewa Muoe mtoto yule bwana aliyemsikia, muoe. Faqad yarzuquka Allahu minha waladan lahu sha, wenda kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku mtoto ambaye atakuwa ni mtoto ambaye mwenye hadhi, mwenye sifa, mwenye utukufu hali ya juu, nafasi ya juu kiutawala. Asim aliposikia neno hayo, tazawaja, akamuoa yule binti, binta bai'ata labani, mtoto wa muuza maziwa. Asim akamuoa. Wa marati sinuna, miaka mingi ilipita wakiishi na yule mama, na akamzalia watoto, na miongoni wakana min nasliha Umar ibn Abdul Aziz, khalifatul khamis, khalifatul muslimina. Miongoni mwa waliozaliwa katika kizazi hicho ni huyo khalifa anaitwa Umar ibn Abdul Aziz, ni khalifa wa tano, khamisul khulafai rashidina. Ndugu zangu Waislamu, eneo hili la kuwatengeneza watoto kitauhidi wakiwa bado wadogo lina faida kubwa, na wakipita maeneo haya, ndugu zangu Waislamu, kumtengeneza inakuwa ni shughuli ndefu kubwa nzito. Thalithan, at-ta'lim bil ibada mundu sighar. Eneo la tatu kwa mtoto, mzazi na riziki ya mtoto, mfundishe mtoto kufanya ibada akiwa bado mdogo. Qala Nabii sallallahu alayhi wasallam, muru abnaakum as-salata bis-salati li sab'i wadribuhum 'alayha li'ashri, waamrisheni watoto wenu kusali wakifikia umri wa miaka 7 na mwatandike bakora kama wataacha kusali wakifikia umri wa miaka 10. Allimhu alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Qurani. Fa innahu yashfa'u laka yawma alqiyama, kwa hiyo Qurani ndiyo itakayokuja kukuombea wewe siku ya Kiyama. Waawidhu ala dhikri wa duai wa sadaqa, na walazimishi kuwa wanaomba dua, wafundisheni, muwazoeze kutengeneza mazingira ya kumwomba dua Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kutoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maeneo ambayo Muislamu atakiwa akipata mtoto awe makini sana haya maeneo haya. Jamii inaharibika kama nilivyosema mwanzo, jamii inaharibika. Mfahamu Waislamu, kuna maeneo kama mtoto wako amekosea, basi tambua kuna eneo umekosea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan kama yuhibbu rabbuna wardah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Utukufu wa Islam, bado tunaelezea vipi utamlea mtoto wako katika malezi sahihi ya Kiislamu. Vipi unatakiwa umlee mtoto wako katika malezi sahihi ya Kiislamu. Eneo lingine ambalo nataka nilizungumze vile vile, maeneo ni yako mengi kama nilivyosema, lakini nimechukua baadhi ya maneno machache sana. Eneo lingine ni al-akhlaq wal adab. Mfundishe tabia mtoto, mfundishe adabu mtoto. Mtoto anafundishwa tabia, mtoto anafundishwa adabu. Haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha. Rabbihi ala sidqi wal amana, mfundishe mtoto katika ukweli, uaminifu, wa ihtiramu al-kabir, na kuwaheshimu wakubwa, wal atafu ala saghir, na kuwahurumia watu wadogo. Mfundishe mtoto, usimwache ukafundishiwa. Watakao kufundishia watakufundishia katika mila na itikadi za dini zao. Wewe mfundishe katika mila na itikadi ya dini yako. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimulia usahaba Umar ibn Abd Salama Mtoto kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja anasimulia usahaba, walikuwa wanakula chakula na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana anasimulia, anasema wakana yadi tatishu fi safaha fi sahafaka, mkono wangu ulikuwa unazunguka juu ya chakula. Malezi angalia ya mtoto haya, chakula kimetengwa, mtoto baada ya kula eneo lake lile, basi akawa anageuza geuza mkono, maana anapeleka huku, anakula mbele ya chakula cha wenzake, anakula mbele. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, ya ghulam, ewe kijana, ewe kijana, samillaha, utakapoanza kula chakula kwanza anza kusema, kutaja jina la Mwenyezi Mungu, samillah, sema bismillah, wa kul biyaminika, na ule kupitia mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalika, na ule chakula kitakuelekea mbele yako. Kosa la mtoto lilikuwa ni kuhamahama katika ulaji wa chakula, lakini Mtume alimpa faida zingine mbili ambazo hazikuwepo. Alimwambia, hakuanza kumwambia wewe kula hii kula, alimwanzia mbali, kamwanzia mbali tena kwa jina la upole, ya ghulamu, ewe kijana, samillaha, anza mfundishe nawe mwanao kabla ya kusema kula chakula, aanze kusema bismillahir rahmanir rahim, bismillah, anaanza kula chakula. Wakul biyaminika, na anakula chakula ule kupitia mkono wako wa kulia. Haya maeneo ndugu zangu Waislamu wote ni mashahidi, kupitia mitandao ya kijamii tunaangalia watu wa magharibi wanapokula chakula wanatumia mkono wao kushoto. Ameshika kisu, anakata nyama, anakata kwa nini? Kwa umma, anatumia mkono wake wa kulia. Fa inna shaytana ya'kulu bishimali, shaytani ndiye anayekula kupitia mkono wa kushoto. Sasa wewe mwanao ukimlea katika malezi, ukimwacha bila kumfundisha eneo hili, basi utafundishiwa. Lakini la mwisho ndugu zangu Waislamu, la mwisho katika eneo hili nataka nizungumzie almuraqaba walmusahaba. Mfuatilie mtoto wako, uwe naye karibu, usimwache mtoto anaamka asubuhi anapokwenda upajui, anaporudi upajui. Kaa naye karibu. Kun sadiqan libnika kabla an takuna muallima, kuwa rafiki wa mtoto wako kabla hujawa mwalimu wake. Isalu an ashabihi, fuatilia ujue marafiki zake anatembea nao kina nani. Fuatilia mwanao anatembea na kina nani katika marafiki zake. Wa ghairu na mambo mengine, fuatilia. Haya ni maneno ndugu zangu Waislamu, nimeona kwamba na mimi nitoe mchango wangu kuelimisha jamii kupitia katika mimbari hii. Tufahamu ndugu zangu Waislamu, ukifanya hivyo mtoto wako ndio atakuwa mwema. Qala sallallahu alayhi wasallam, utakapoondoka Mtume anasemaje? Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu atakapokufa amali zake zote huwa zinasimama isipokuwa mambo matatu: sadaqatin jariya, katika sadaka inayoendelea, au ilmu yuntafau bihi, au elimu aliyoifanya aliyoisimamia ikawa inaleta manufaa kwa waliofundishwa, au waladin salih, au mtoto mwema. Mtoto mwema yad'u lahu, anakuwa anamwombea dua baba yake. Wema huu haupatikani isipokuwa upitie steji tano ambazo nimezungumza sasa hivi hapa. Lazima uziandae hizo steji tano ili mtoto wako afikie daraja ya kuwa mwema. Akiwa mwema katika staili hii, akiswali, akiombea dua kwa baba yake, akiombea mzazi wake, Allah subhanahu wa ta'ala dua hiyo huwa anaipokea, dua anaipokea. Na si vinginevyo, mtoto mwizi baradhuli mitaani inakaa na mtoto baba yake, dua haifiki, haifiki, haifiki dua hiyo, kwa sababu yeye hana sifa ya wema. Ukamkusanyia watu wasome Misahafu yote utamaliza juzu zote, wallahi wallahi thumma wallahi, haiwezekani. Kwa sababu gani? Huyu mtoto sio mwema, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine ya mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Kila anayezaliwa, ndugu zangu Waislamu, hapa kila anayeona uso, anayeona jua katika mgongo wa ardhi huzaliwa akiwa Muislamu. Na huu mfano ni mfano hai. Angalia ndugu zetu wale upande wa pili, mtoto mdogo huwa anabatizwa. Nini anabatizwa? Anamtoa katika Uislamu kumingiza katika dini yake. Ndio hadithi imethibiti inasemaje? Fa abawahu, baba yake na mama yake, yuhawidani, kama alikuwa ni Mayahudi, baba yake ndio wanamtoa na kumbatiza kwa Myahudi, au yunasiranihi, kama alikuwa baba na mama ni Manasara, wanambadilisha na kwa Mnasara, au majisani, au kama ni Majusi wanaabudia moto, anaambiwa mtoto, sisi baba zako tunaabudu moto, nani aingie katika moto? Lakini kabla ya hapo, anapozaliwa mtoto huwa anazaliwa akiwa katika umbile la Uislamu, ni Uislamu. Ichukueni picha hiyo na mtoto mtembee na habari hii. Mkiona watoto katika staili kama hiyo, basi huwa anabadilishwa kutolewa katika Uislamu na kuingizwa katika dini isiyo ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na machache haya ambayo tumeyapata katika hotuba ya leo. Endapo tutapata fursa tena tuendelea kupeana zaidi, lakini tusisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haithu amara Allah subhanahu wa ta'ala fi katika kitabu al-aziz, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم ابو بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن جميع المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر للمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا عباد الله إلى الصلاة يرحمكم الله.